Nichukue nafasi hii mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa kwa wananchi wake, kwa upendo wake mkubwa kwetu. Tunafahamu ametoa fedha ambazo zimewezesha ujenzi wa kituo hiki cha mabasi. Kituo hiki kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam kinatatua kero ya usafiri kwa wananchi wanaosafiri kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda maeneo mengine na wale ambao wanakuja katika mkoa wetu. Tunafahamu kituo chetu cha Ubungo kimekuwa ni kidogo na miundombinu yake imechakaa na hakitoshelezi tena mahitaji. Kwa hiyo ujenzi wa kituo hiki umetoa fursa kwanza kutatua kero kwa wananchi wetu, lakini utatoa fursa nyingine ambazo zitaweza kuboresha maisha yetu kwa ujumla. Kituo hiki tunafahamu ni kituo cha kimataifa. Tunatarajia kupata wageni kutoka mikoani ndani ya nchi, lakini wengine wasafiri watatoka katika nchi jirani na wengine watasafiri kutoka hapa kwenda nchi nyingine. Kituo hiki kinajitosheleza, kitakuwa na huduma zote. Tutakuwa na huduma ya taasisi mbalimbali za serikali zitakuwa hapa. Kuna huduma za wafanyabiashara zitakuwa hapa, huduma mbalimbali zitapatikana. Kituo hiki kimekamilika na kiko tayari kuanza sasa kutumika. Kuna mambo madogo madogo ambayo tutaendelea kuyarekebisha, kuyamalizia wakati kituo kifanya kazi, lakini kwa ujumla wake kituo hiki kimekamilika. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni ujenzi wa barabara ya lami ambayo inaleta magari katika kituo hiki, na barabara hiyo imekamilika. Tunawashukuru sana wenzetu wa TANROADS kwa sababu sasa wametupa ridhaa ya kuweza kutumia barabara hiyo. Kwa maana hiyo, ninatangaza rasmi leo kwamba tunatarajia kituo hiki kitaanza kutumika rasmi ifikapo siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi huu wa pili mwaka 2001. Na mwisho nichukue nafasi hii, tunafahamu serikali imetoa kauli kwamba tuchukue tahadhari na changamoto ya ugonjwa unaoleta changamoto ya kupumua. Kwa hiyo wananchi wote tuchukue tahadhari kama ambavyo tunaelekezwa na serikali na kama ambavyo tunaelekezwa na wataalamu wa afya.